Nelson Mandela alipopata mtoto wake alimuita Zenani. Zenani maana yake umeleta nini? Muulize jirani yako umeleta nini? Biblia inasema usiende mbele ya Mungu mikono mitupu. Usiende mikono mbele ya Mungu mikono mitupu. Kitu kinavuta vitu. Katika Biblia na katika maisha ya kawaida, Mungu anataka mahali pa kuanzia ili akubariki. Kitu kinavuta vitu. Na baba mmoja alikosea katika kutoa sadaka. Alikuwa amepanga kutoa sadaka ya 1000, alafu 10,000 aende kununua vitu. Sasa 1000 akaiweka kwenye mfuko wa shati na 10,000 kwenye mfuko wa suruali. Wakaimba wimbo wa kuchangamka, kuchangamsha watu kwenda kutoa sadaka. Akukumbuka alivyopangilia 10,000, akatoa 10,000. Sasa kufika huko anaenda dukani kwenye kioski, akasema nipe kilo 1 ya sukari, kilo 1 ya mchele, ongeza fanti ya mafuta na kiberiti cha gesi. Basi wakamhesabia 9,600. Sema okay. Aya. Akasema nimebuki. Sema vitu vyako viweke moja, naenda nyumbani, nikichelewa virudishe. Basi alipoenda nyumbani, mke wake alikuwa ahudhurie misa ya tatu, akamuuliza habari za ibada, sema sijui. Sema naenda kupumzika kulala. Mtu yeyote akija mwambie nimesafiri, nimeenda Ifakara. Baada kama dakika 40 akaja baba mmoja akasema bwana yupo? Akasema hayupo, amesafiri. Akasema na bahati mbaya, sema miaka 6 iliyopita alinikopa 800,000, nimekuja kumrudishia na nilitaka nimpe mkono kwa mkono, nataka kuomba msamaha kwa sababu siku zimepita. Kwa hiyo nitarudi tena. Sasa hivi nasafiri na mimi naenda kwenye shughuli zangu, nitarudi baada ya wiki 2. Sema samahani yupo, ngoja nikamwamshe. Alipotoa katika ulimwengu wa roho, Mungu aliingia huko akamtafutia wale anaowadai waje walipe katika ulimwengu wa roho. Unapotoa kitu kinavuta vitu. Samaki wawili na mikate mitano, baraka ikavuta, likakusanya vikapu 12. Kitu kinavuta vitu. Naomba tujue hilo, kitu kinavuta vitu. Waisraeli, Wayahudi ni waaminifu sana katika swala la zaka na utoaji, na Mungu amewabariki. Kama kuna taifa limebarikiwa, Israeli limebarikiwa, ni kwa sababu ni watoaji wazuri sana.